Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa nusalli wa nusallim ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu Waislamu, kwa jina naitwa Abdul-Rahman Serelly. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kuendelea kuwa hai. Tukiwa kama Waislamu tuna wajibu mkubwa wa kufanya ibada katika dini hii, na katika changamoto za ibada kwa wakati huu na zama nyingine pia ni kuwepo kwa upungufu wa taaluma katika eneo la ibada mbalimbali, mirathi, zaka, sala, funga, mambo mengine, ndoa, vitu ambavyo vinapelekea kuwepo na upungufu au hata kutokukubalika au kusihi kwa ibada zenyewe. Sasa katika ibada hizo mbalimbali ni kwamba ziko ibada za misimu ambazo zinafanywa kwa msimu wake, kama funga ya Ramadhani, zaka ni mpaka mtu afikie nisabu na mwaka ule na nini. Lakini katika ibada frequently tunaitekeleza ni ibada ya sala, ambayo ndugu yangu, kila siku sisi tunawajibika kufanya ibada ya sala. Sasa ndugu zangu, sisi tumejifunza tatizo moja, tumegundua hili tatizo katika vipengele mbalimbali vya swala, lakini moja katika kipengele chenye matatizo ni sujudu sahwi. Al-Imam Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah anasema kwamba fa inna kathira minan nasi yajhaluna kathira min ahkami sujudi sahwi, anasema watu wengi sana hawazijui hukumu za sijida ya kusahau. Faminhum, anasema wako baadhi yao, man yatruku sujuda sahwi fi mahali wujubi, wanaiacha sijida ya kusahau pahala pake pa wajibu. Nini athari yake? Ni kuharibu ibada, mtihani. Wa minhum man yaj'al au man yati au man yaj'al fi ghairi mahalihi, wengine wanaitekeleza lakini sipo. Minhum man yaj'al sujuda sahwi qabla salam wa in kana mawdhi'uhu ba'da, wako watu wanaweza kuileta kabla ya salam, lakini kwa kesi iliyomtokezea, ukiangalia reference na hadithi zilivyo au mtume alivyoswali mwenyewe kwa tukio kama hilo ni baada, yeye analeta kabla. Wako wengine wanaileta baada, wa in kana mawdhi'uhu qabla. Ukimwangalia kesi hii mtume kafundisha asujudu kabla kwa kesi hiyo, yeye kasujudu baada. Kuna wengine ndio hivyo, hatujui maana yake. Sasa tumeona ni vizuri, tumechagua kitabu kimoja, tumehisi kitakuwa ni covering ya hukumu zote, kinaitwa Risalatun fi Sujudi Sahwi, yani ujumbe kuhusiana na sijida ya kusahau. Na hiki ni kitabu kimetungwa na mwanachuoni mkubwa sana katika Uislamu, Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen mwenyewe, na ni sehemu pia ya kitabu katika Fiqh Sunna, ipo mle ndani, lakini ametoa kama ni kitabu kidogo kwa ajili ya kusaidia specific tatizo hili. Kwa na sisi tunaungana na ndugu zetu au tunaungana na shekhe kwa kukisomesha kitabu hiki. Tutakisomesha vijana wa F wameanza. Mtu ambaye anaangalia YouTube channel hii anaweza ukaona hapo pana video moja ya hicho kitabu, ingawa ni not edited, lakini lishiddati alhaja, kutokana na umuhimu wa haja yenyewe, vijana wamesema bora iko hivyo hivyo, kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini the next time inawezekana wakafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo tunachoomba ni kwamba tusipuuze, tujitahidi kufuatilia. Hatimaye hichi kitabu kikifika mwisho utakuja kukubali kwamba hii ilikuwa ni elimu ya kidharura sana kwa jamii. Kwa hivyo usiache kuifuatilia video hizo, nenda nazo kidogo kidogo, na kuna soft copies za hicho kitabu zimekuwa scanned. Kwa hivyo tutaomba vijana watashare kwenye groups za WhatsApp, au hata kama kutawezekana kwa link hapo kwenye channel, mtu akiingia anaweza kukiona, akiomba akatumiwa, and then video ukiziangalia na zile pages unazo utapata kujifunza ni maarifa. Lakini kitabu chenyewe pia kimo madukani Kariakoo, ukienda maduka vitabu ukiambia nataka Risalatun fi Sujudi Sahwi cha Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen utakipata, nadhani ni shilingi elfu, almost itakuwa shilingi 2,000, 2,500, 1,500, hakiwezi kuzidi shilingi 3,000. Kwa hivyo.
Za mjini akakuletea na vizuri na soft copies, tunaona ile cover yake ilivyo, unaweza ukampa kwenye picha akaenda akaonyesha, atakupatia. Halafu tusaidiane, tushirikiane ili tutatue hili tatizo. Zikikubalika ibada zetu, basi ndugu zangu, safari kuu itakuwa iko vizuri, lakini ibada zisipokubaliwa ni mtihani, hata kama tuna ikhlas. Kwa hivyo Allah atuwafikishe katika hili, na nashukuru vijana wa EFA, kaka Amiri, Mnema, kuna kaka Kamanda na wengine ambao wanashiriki katika programu za EFA, wana fursa nzuri sana ya kujifunza hichi kitabu na wanafanya hivyo. Sasa tunajua kwamba kuna ndugu zetu ambao wao hawawezi kufika EFA per se, lakini tunataka kuwafikia au iwafikie kesi au elimu huko kwaliko distantly. Kwa hivyo cha kufanya, jaribu kunafuatilia, kwa sababu unaweza ukasikia, lakini through watching unaweza uka communicate widely na ukafahamu zaidi, kwa sababu unamuona mzungumzaji na unaweza kufahamu zaidi. Ukitaka kuuliza swali, basi kwenye groups ukiweka taarifa zako, swali lako tutaliona, tutakujibu, na kama hatujui basi tutapeleka kwa ulama, kibarul ulama. Sisi ni almost wanafunzi, sio mashehe. Kwa hivyo nasema haya, shukuru sana vijana wenzangu kwa mawazo haya na jitihada hizi, lakini nitoe salamu maalum kwa Chemchem ya Mabadiliko Camp. Na nakuulizeni, je, mnakumbuka dira na mission ya ile camp? Mnakumbuka? Sawa.
Na.
Lakini nipeleke salamu zangu za dhati kwa vijana wote wa Chemchem Mabadiliko. Ni kwamba tunakumbukana, na hata hapa tunawakusudia hasa vijana wa camp ya Mabadiliko kushare nao hichi kitu, na vile vile tunashukuru wakaka na wadada na viongozi wa Kimana, ukianza na kaka Sapoti mwenyewe na timu ya walimu. Kuna kaka Stasalu, nakumbuka sana wakati wa mazoezi na tunakwenda kuziba ile njia ilikuwa na momonyoka, lakini vile vile kaka Hisani kwa na sisi kwa alitupa company sana, Allah mlipe. Lakini pia kuna kaka Jundullahi alikuwa kutoka Morogoro, yule mzee kuja kushirikiana na sisi, mwalimu wetu yule. Kuna dada Nafsi Mutmainna, dada Heri ya Mafanikio, dada Zuia Maovu na wengine, bila kumsahau dada Mbatana cha Mungu, sijamsahau. Lakini kaka Yasir, hizi video zikija huko kwa Kampala huko university, jaribu kuhakikisha kwamba unashare wewe na vijana wengine. Lakini pia kaka Solar System tunakumbuka sana, ulikuwa karibu na sisi, hatuamini kwamba ulikuwa huna ya kufanya, ulikuwa na mengi, lakini several times ulikuwa unakuja kuwa karibu na sisi. Kwa hivyo bado tunafikiria mambo ya kufanya ili kuhakikisha nguvu yetu inakuwa kubwa. Mimi binafsi nimedharurika leo, sijaweza kwenda Mnarani, lakini nakumbusheni ndugu zangu, Mnarani kwenda sio majaliwa, ni plani, halafu usubiri taufiki ya Allah. Allah hatakuja kukubeba nyumbani kwako kupeleka Mnarani. Shetani anaweza kuchukua kupeleka uwanja wa Taifa kwenda kusherehekea, lakini haya nataka azma. Nafikiri kwa haya machache, tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi.